Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na gavana Mombasa apatwa na kashfa kubwa sana. Na kashfa hii basi ni ya 17 billion ambayo ni tenda kutoka Mombasa ambayo ameipeana Ghana. Naam, kwa kampuni moja Ghana ambayo inadili na waste management. Basi yeye na wabunge kadhaa kutoka Mombasa na senator kutoka Mombasa, basi inasemekana walikusanyana wakaenda mpaka Ghana na waka make deal ya tenda hiyo. Watu hao wakaweze kuja kutoka Ghana mpaka Kenya pande za Mombasa wakaweze kufanya waste management Mombasa. Naam, hiyo ni kumaanisha ni collection of waste ku make sure Mombasa inakuwa safi. Naam, tenda hiyo basi inasemekana hakuuliza approval kutoka kwa MCA na kwa watu wote ama wakazi wa Mombasa wenyewe, manake tunajua kama ni kazi wakazi wa Mombasa basi wamelia sana na mambo na kazi. Naam, basi yeye amechukua jukumu la kupeana tenda hiyo kwa kampuni ya Ghana. Na MCA basi waligundua tenda hiyo, naam, na wakaita mawaziri kwa county assembly, lakini bado hawakutoa ushahidi kamili. Naam, inasemekana walikuwa wameitisha, MCA waliitisha ile karatasi yenye kuna tenda hiyo original, lakini wakapewa photocopy. Naam, basi walishindana, lakini karatasi hiyo haikutoka na bado mazungumzo bado yanaendelea mpaka leo. Naam, basi imekuwa ni gumzo hapa na pale pande za Mombasa, watu wakisema ya kuwa kwa nini gavana anafanya hivi na wakati sisi wenyewe basi hapa Mombasa tuna kazi na tunataka tupewe hizo tenders ndio tukaweze kufanya, manake watu ni wengi wenye wangependa kupatiwa hizo tenda za waste management pande za Mombasa, lakini hivi sasa basi zimepeanwa pande za Ghana, na basi waambiwa tenda hiyo ni ya 17 million billion, inafaa gavana akaweze kutoa 17 billion zikaweze kupeanwa kwa Wagana. Naam, basi hivi sasa inasemekana amepeana 33 million. Naam, 33 million tayari zishaenda, lakini mchakato huo bado unaendelea mpaka hivi sasa ili ukaweze kustopishwa mara moja, manake tenda hiyo basi ni tenda gushi ambayo haifai kufanyika bila approval ya MCA, na pia tenda hiyo haifai kupeanwa kwa nchi nyingine, bali peanwa kwa watu wa Mombasa ili wakaweze kufanya kazi hiyo. Naam, hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama. Lakini kabla hujamaliza kutizama, basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Dr. Noah, tunataka kukuambia hii Mombasa si yako, sijifanye Mombasa ni yako. Watu wamefanya election, washataguana hospitali ya State House, wewe unajifanya unapiga piga simu unabatilisha huo uchaguzi. Lakini hiyo it's a story for another day. Ukistaajabu ya Dr. Noah utayapata ya gavana wa Mombasa. Juzi ama tuseme jana ilikuwa kwa committee ya Environment County Assembly. Hivyo vitu vimezungumzwa hapo, utaona wazi hawa jamaa hawajali Mombasa, wanajali matumbo yao. Tenda kubwa kama hiyo ya garbage and waste collection, wewe uiende upeane kwa kampuni ya Ghana, ubebane wewe na wabunge wako kadhaa na seneta wako, mwende huko mumutezee huko Ghana, mumusafiri pesa za watu wa Mombasa, murudi mujiamulie. So far mushatoa 33 million, ianzie hiyo kazi. Tenda wenyewe ni ya 17 billion. Mwatarajia sisi vipi watu wa Mombasa? Mwatulekeza vipi hizi pesa, mwazifanyia fanyia vipi? Juzi juzi watu walitoka wakasema ma MCA hawafanyi kazi yao, lakini kazi walioifanya jana ya oversight, mimi nawapa kongole. Committee ya Environment nawapa kongole kiongozwa na Bwana Letarazi. Jana mulifichua mambo wa wana Mombasa hawayajui. Nyinyi mumeenda mumepeana hiyo tenda ambapo ilikuwako ipitishwe Mombasa County Assembly ijadiliwe, na hiyo kwa sababu ni lazima kulingana na ile act zilizoko pale, especially hizi act mbili. Ya kwanza ni ya Public Private Partnership Act 2021 na Urban Areas and Cities Act 2011 zinakuwa za kuamrisha wewe gavana, before you do anything, lazima especially and especially in partnership in public service delivery, lazima iwe endorsed by County Assembly of Mombasa. Lakini wewe unajifanya unajua kwa sababu wafikiria matumbo yako, Unaenda unachukua hiyo tenda ya 17 billion unaifanyia huko, unasema oh, it's a joint venture. Hatukatai, lakini sheria lazima ifuatilizwe. Sisi wana Mombasa twa demand, twataka kujua, kwa sababu jana imejulikana wazi hakuna environmental impact assessment report imefanyika, wala hakuna any contract ambayo imeonyeshwa kwa ma MCA wakaiona wakaijadili, wala hakuna anything mumepeana, na tayari as we are talking 33 million imetolewa. We demand to know, gavana, hii tenda ni vipi na ilikuwaje ikapewa watu bila wanawakazi na bila ma MCA kuipitisha? Ina umuhimu gani mpaka mkaipitisha nyuma huko? Tunataka kujua gavana, sisi kama wakazi wa Mombasa, hii Mombasa si yako gavana, it's not your property, it's not a private property. Lazima ma MCA wajulishwe, lazima watu wajulishwe, na twataka tujue, na hivi karibuni pia tutataja wale ambao wana benefit kwa hizi tenda in the name of waambiwa ni investors, lakini kuna watu wanaofaidika. Lazima tutawataja Mombasa wote na Mombasa lazima wawajue ni watu gani hawa. Kwa haya mengi na machache, mengi yatakuja huko mbele. Asante.
Huo mradi tutaulipia miaka 23 na utatuchukua bilioni 17. Abdulswamad, kitu mimi ananishangaza ni kwamba anatuonesha wazi ameshindwa na Mombasa. Unataka kuniambia Kenya, hapa Kenya hakuna mtu anaweza manage waste ya Mombasa County? Yeye mpaka aende achukue watu wengine hatuletee. Secondly, hakuna original documents. County Assembly imeitisha original documents only to be served with the photocopies after 2 months. Kila waziri ukimuuliza ni nini hii kuhusiana na hii tenda, wakifanywa interview alipokuwa wanakuwa grilled, kila mmoja anajaribu kujitoa. What is it about these new tenders and why Abdulswamad anaanzisha miradi mpya kuliko kumaliza ile miradi ya zamani?
Jambo ambalo linatusikitisha sisi kama vijana, kama wakaazi wa Mombasa, ni kuwa wakati tuko na stalled projects, tuko na City Stadium pale, it is requiring less than 2 billion to be concluded, lakini utasikia governor anaenda kuprocure project ya 17 billion. Why do you need new projects kila siku? It is on record. I've been inquiring kila siku, kwa nini munaanzisha miswada mipya? Jawabu ni moja, munataka kuibia wakaazi wa Mombasa.
Environment and Solid Waste Management have repeatedly failed to honor its invitation.
I had gone on leave due to my own personal issues, and I had left Waziri Osman to take charge of the department. But unfortunately, Waziri Osman also had an ailing father, so he went to be with him, and Jezana traveled with the governor. So we regret and we apologize for that.
We have provided the documents to the clerk as listed in your letter under reference. Perhaps you can confirm receipt.
The document should be submitted at least a week before. But the documents, I think the first time we requested for these documents was 1 month ago, 2 months ago. So we were expected at least the documents should have found themselves here. But I'm sad to say that I've been told that the document arrived yesterday.
Want a copy which shows the daily newspaper. That is it. We don't need the dates, we need the copy.
Please help me. Now, Waziri, in your capacity as the CC in charge of this department, can you tell us hii ni advert ya gazeti gani, ya tarehe ngapi na ilikuwa siku gani? Please answer that, then we proceed. So you don't have the original from your end?
Yes.
No, because right now this one doesn't have dates. How do we admit this document in our records?
I stand guided, Mheshimiwa. So if you requested for original, we'll avail original.
So the letter in reference is the one that you wrote on 24th September 2025, right? This advisory you are saying is after you have already completed the process of procuring this service.
We've not completed the process.
So this is not in relation to the procedure that we were asking there then.
What we are asking is the document that explains the procedure. Tokea mlipoanza mpaka pale tulipofika. Umesema hamjamaliza, lakini pale tulipofikia sasa.
What is it exactly? Is it a joint venture? Is it a PPP? Is it a tender? What is it exactly?
The process started in February and it's still on. And it's a joint venture. It's not a PPP. It's a joint venture between the county government of Mombasa and the Ghanaians.
A joint venture is when a private and a public entity share ownership over procedure, financial obligations, and public-private partnership Is a partnership between a private company, a private entity, and a public organization or a government, where they outline clearly what each entity does.
There was a letter that was written citing that there was approval with the leadership of the assembly. The only thing that I would want to know, because I sit in the assembly, I have never been in such kind of a conversation. Probably Chair can confirm to us, has there been any kind of conversation of the same or of that nature of that particular service that was to be rendered to the people of Mombasa? Thank you, Chair.
And that leads to my question for the request or proposal that you've put out on the dailies. A request for proposal for design, build, finance, maintain, operate, and transfer waste to energy processing plant in Mwakirunge. Does that not have an aspect of PPP there?
Kwa sababu I'm seeing the reason behind them saying it's not a PPP, it is a joint venture, ni kukwepa ili swala la kwamba ya approval ya hii house. So not unless I stand guided, if at all we had an approval from this house or from the committee level. Thank you.
The aspect of sanitation, procurement of additional vacuum exhausters, and we also have construction of sludge treatment plants. All these are anchored in the project and it's here in the ADP.
It's not in the ADP.
And what is this? Is this an ADP?
Imeandikwa zero.
The costing.
Imeandikwa zero.
Costing.
Costing is zero. So that means that project cannot be undertaken.
Yeah. Because it was already costed in the previous year. And this is a World Bank project.
Yes.
Can we cost twice?
It was a continuous process, a program. So for the 2025-25, it was not factored in. There was no money that was set aside for the financial year 2024-2025.
Waziri, wewe hutaki kushirikiana kitu chochote na members katika komiti, na wakati tumekuitisha makaratasi katika komiti yamechukua mwezi mmoja na wiki kadhaa. Tumekuwa na panya za hapa na hapa kwa ajili ya kutaka kuelezwa ukweli wa hii project.
Waziri and CS, please give us the right information, provide the documents that are being asked, and we will have a seamless process. And this project will benefit the people of Mombasa, just like Honorable Mbele is putting it. We are not opposed. We want good things for Mombasa. We want a better environment, a cleaner Mombasa for each and every one of us. But you're not ready to give us the information that we want so that we can understand everything.
Constable Kenya